Mna furaha? Furaha tele. Mwaka 2005 watu wa jimbo la Kigoma Kaskazini walinichagua kuwa mbunge, na siku ninaripoti bungeni nikakutana na ndugu Luhaga Joelson Mpina akiwa amechaguliwa na watu wa Kisesa kuwa mbunge wa jimbo lao. Aliyekuwa spika wa bunge wakati ule, ndugu Samuel John Sitta, alituweka mimi na ndugu Mpina kwenye kamati moja ya bunge, kamati ya fedha na uchumi. Na hapo ndipo mahusiano yetu ya kazi za bungeni yalipoanza, na tulifanya kazi kwa karibu sana nyakati zote, licha ya kwamba yeye alikuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mimi nikiwa mbunge wa chama cha upinzani. Nilipohitaji msaada wa kuungwa mkono bungeni kwenye mambo yenye maslahi ya taifa, ndugu Luhaga Mpina hakusita kuniunga mkono. Mwaka 2012, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wakati ule ndugu Ludovick Utouh, ilionyesha ubadhirifu mkubwa sana serikalini. Tukaanzisha kampeni ya kukusanya sahihi 70 ili kupiga kura ya kumuondoa waziri mkuu, ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, ili serikali iwajibike. Miongoni mwa wabunge wachache wa CCM waliotuunga mkono kwenye hoja ile ni ndugu Luhaga Joelson Mpina. Hakusita, hakuogopa, alikuwa anasimamia maslahi ya nchi yake. Mwaka 2014 kulikuwa na kashfa kubwa sana ya ufisadi hapa nchini. Watu walikwenda Benki Kuu ya Tanzania wakachota fedha za umma wakazibeba kwenye masandarusi kuzipeleka majumbani kwao. Nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya serikali wakati ule, nikiwa na rafiki yetu marehemu Deo Haule Filikunjombe. Tukaanzisha uchunguzi. CAG akakagua, TAKUKURU akakagua, wakatuletea ripoti. Nikatafuta wabunge ambao wanatoka upande wa CCM ambao tutasaidiana nao kuiandaa ripoti ile na kuipeleka bungeni. Bila kusita, nilivyomwambia Spika Mama Anna Makinda kwamba namuhitaji ndugu Luhaga Mpina aje PAC tufanye hii kazi, Spika aliniruhusu. Tulifanya kazi na mtoto wenu usiku kucha tukilinda ripoti, mimi, yeye na Filikunjombe na wabunge wengine. Hakujali kwamba CCM watamfukuza, hakujali kwamba CCM watamwadhibu, alisimamia haki bila uoga. Tukapeleka ripoti ile bungeni. Huyu ndio mtoto wenu. Aliponiambia kwamba anataka kujiunga nasi ACT Wazalendo, sikushangaa. Aliponiambia unyanyasaji anaoupitia ndani ya CCM, Aliponiambia ubaguzi anaopitia ndani ya CCM kwa sababu ya kufanya kazi yake ya ubunge. Mnajua hatukuwa na bunge la vyama vingi, tulikuwa na bunge la chama kimoja, lakini mtoto wenu, kijana wenu aliamua kuwa the lone opposition, mbunge pekee wa upinzani ndani ya bunge, licha ya kwamba alikuwa CCM, kwa ajili ya kuwatetea. Akapambana na mafisadi wa sukari, akapambana na watu wanaopandisha deni la taifa, akapambana na ripoti mbalimbali. Aliponiambia amechoka ukandamizwaji, sikumshangaa. Na sikumshangaa kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua tangu mwaka 2014 tulipoanzisha chama hiki kama jukwaa kimbilio la watu wanaonyanyaswa, moyoni mwake Luhaga Mpina alikuwa tayari ni mwana ACT Wazalendo. Ndio maana nashangazwa sana na dola ilivyobabaika, ilivyo panic na kudhani kwamba huyu ni mzalendo wa juzi, huyu ni mzalendo kindakindaki. Mtoto wenu ni mwanasiasa mkweli. Luhaga ni mwanasiasa asiye na makuu. Mpina ni mwanasiasa mjenga hoja makini. Luhaga Mpina ni mtu asiyeyumba na amefanya maamuzi sahihi